Mwamko huu na mimi niseme tu viongozi wenzangu, chachu tulionayo tukuahidini, tumeamua mwaka huu tunataka tuingie top 10 kitaifa. Kwa sababu sisi wa kushindana naye hayupo pale mkoani, hayupo. Sasa kama wewe una 90 na kitu, anayekufuatia na 80, unashindana naye sasa unamuonea. Niwaombe tunapoanza kwenda makambi haya. Sio muda mrefu wa 5 hapo wa 6 tuanza makambi. Tutakuwa tumeshavuna. Niombe kila kata, kila mheshimiwa diwani anichangie gunia la mahindi na debe la maharage kila shule. Kwenye shule unaanza kwenye kata yako. Tunataka Bahi ile ya zamani iondoke. Bahi hii imeanza kuvutia watu mbalimbali, wanatamani kuja Bahi. Wanatamani kuja Bahi. Kwa upande wa sekondari, viongozi wenzangu, mimi kama kiongozi naona tunapanda. Safari ni hatua. Bahi sisi tulikuwa tunakuwa wa mwisho. Toka nimekuja 2018 tumepunguza sana sifuri mpaka mwaka huu zimebakia 71. Mimi kama kiongozi, big achievement. Sio kupunguza zero tu, wakati nakuja hapa tulikuwa tuna 1 sifuri. Leo tunaongea tuna 1 31. Ni walimu hawa hawa wamefanya kazi hii kubwa. Kwa mimi nawapongezeni sana. Najua kadri mwaka unavyokwenda zero hizo zitaendelea kuzipunguza.
Na shule za msingi ambazo ziliongeza ubora wa ufaulu na leo itazitunuku zawadi pia. Ni shule ya msingi Chibaya ambayo imeongeza ubora wa ufaulu miaka mitatu mfululizo, Mayamaya, Ngurugano na zingine zipo shule 10 ambazo pia utazizawadia zawadi katika kipindi cha kutoa tuzo. Katika hizi jitihada za kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2021, pia kuna walimu walioonekana wamefanya vizuri katika masomo yao. Kuna wanafunzi waliofanya vizuri. Pia tulifanya mtihani wa darasa la 4, ufaulu pia uliongezeka kutoka asilimia 97 mpaka asilimia 98.4 kwa mwaka 2021. Lakini pia siwezi kuwasahau ushirikiano mzuri kati ya viongozi wa kata, vijiji na wazazi, hasa katika swala zima la makambi. Bila kuficha, Mheshimiwa mgeni rasmi, makambi yametusaidia sana katika nafasi hii.